Unajua Jean Baleke ni mchezaji, tena mchezaji ambao yeye mwenyewe kama yeye anajiamini. Kazi yake ilikuwa anaangalia tu, japo ilikuwa inamsumbua kwa sababu gani achezi, lakini ni mipango tu vile ilikuja kufanyika, lakini hapa yuko tayari vizuri sana, yeye mwenyewe ana furaha, nadhani anategemea kabisa mechi inayokuja kocha akimpanga afanye kazi yake vile anavyofanya.
Lakini hauzungumzii ushindani ambao upo ndani ya Yanga kwa sababu kwenye nafasi zake yupo Dube, yupo Mzize, yupo Msonda, wote wanang'ang'ania nafasi hiyo, watu kama wanne.
Kwa nini pia usiseme kwenye nafasi ya Baleke kuko Msonda, kuko Dube, kuko Mzize, yani wote ni wachezaji wa Yanga, so inategemea namna kocha atawapanga. Mimi nadhani Yanga wamecheza mechi moja tu Premier League, si ndio?
Ndio. Ndio.
Baleke naye bado hajacheza, lakini Baleke anatamka kwamba atakuwa top scorer mwaka huu,
Baleke anatamka kwamba atakuwa top scorer.
atakuwa top scorer.
Naam, ni utangulizi ambao umepita hapo, lakini kikubwa sana tunaenda kuungana moja kwa moja live na meneja wa Baleke Clovis Bashisha aweze kutuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Utakuwa unakumbuka kwamba Jean Baleke toka Yanga wametoka Afrika Kusini na kuna michezo ambayo kule cheza katika michezo ya pre-season ambayo ilikuwa sio kimashindano na aliweza kucheza, lakini katika michezo ambayo ilikuwa ni ya kimashindano kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ya awali hakuonekana uwanjani, lakini pia kwenye ligi mchezo mmoja dhidi ya Kagera Sukari hakuonekana uwanjani. Kukaja kuwa na maswali mengi ambayo sasa anatupelekea moja kwa moja tumtafute meneja wa Baleke Clovis Bashisha aweze kutuambia kuna shida gani, yale yanayozungumzwa ndo hayo yalivyo au kuna utofauti wa taarifa kuhusiana na kinachomhusu Jean Baleke. Clovis Bashisha, tuko hewani moja kwa moja tuzungumze. Like Media tunataka tuzungumze kuhusiana na kile ambacho yanazungumzwa kuhusiana na Baleke. Clovis, kama unanipata vizuri hapo.
Yeah, nakupata vizuri.
Vipi mambo yanakwenda?
Yeah, nashukuru Mungu mambo yanakwenda, sijui wewe.
Namshukuru Mungu niko safi kabisa, niko poa. Nikasema nikutafute kwa sababu kuna mambo mengi yamezungumzwa sana kuhusiana na Jean Baleke. Na kubwa sana ni kuhusiana na Baleke toka Afrika Kusini alivyocheza mpaka dakika hii hajaonekana katika michezo kadha wa kadha, na bado kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na mgogoro ambao unaonekana ulikuwepo kati ya Yanga na TP Mazembe.
Yeah.
Sasa tunataka kufahamu imefikia wapi na hizo changamoto zilikuwaje?
Hapa nimekusikia unasema kuna mgogoro ya TP Mazembe na Yanga.
Ndio
Na kuconfirm hakuna mgogoro yoyote, kila kitu kiko sawa. TP Mazembe wameongea vizuri, Yanga wameongea vizuri, Al Ittihad wameongea vizuri. Sasa migogoro unasema sijui imetokea wapi.
wameongea vizuri. Mwisho wa kuongea vizuri ilikuwa ni lini?
Mwisho wa kuongea vizuri ilikuwa muda tu, imeshapita muda, kila kitu kiko sawa.
Ilikuwa ni kabla ya usajili?
Hapana,
Kabla dirisha
sio kabla ya dirisha kufunguliwa,
ndio. Yaani ilikuwa ni
lakini
unamaanisha kwamba ilikuwa ni
wameongea.
Clovis,
Naam, unasema?
unamaanisha kwamba baada ya dirisha kufungwa pia kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Yanga na TP Mazembe?
Hapana, baada ya dirisha kufungwa kuna mazungumzo ilikuwa yanaendelea, Kitu kikubwa ilikuwa imefanya ili mambo vichelewe ni vibali tu, vibali ndo vimechelewa, lakini mpaka dakika hii tunaongea tayari Baleke yuko kwenye mkono ya kocha. Muda yoyote kocha anaweza akamtumia, akipenda anamtumia, asipopenda kocha anamweka benchi. Yani sasa hivi kila kitu kiko sawa.
Unaposema kwamba sasa hivi iko kwenye mikono ya kocha, kocha akapata hiyo nguvu ya kuwa karibu na Baleke au kupata nguvu ya kumtumia Baleke, ni siku ngapi sasa hivi mpaka apata huo muda au nguvu ya kufanya hivyo?
Imepita kama wiki moja nadhani, wiki moja na kitu.
Kwa hiyo Baleke kabla ya hapo, tokea wameenda Afrika Kusini, Baleke alikuwa bado sio mali ya Yanga kiukamilifu, maana yake kulikuwa na mgogoro fulani au mvutano ambapo unaweza ukasema mambo yalikuwa hajakaa vizuri kipindi hicho.
Sio mgogoro vile unasema, unajua football kwani watu wanaongea, alafu hii kitu imefanya mambo zichelewe sana kwa sababu ni dili ilifanyika na watu watatu, yani timu tatu, so imepata muda kwa sababu hizi timu zote tatu lazima uende huku urudi huku, utafute huyu utafute huyu. Ni tofauti na klabu ambayo unafanya kazi na klabu mbili, unaenda unaongea na huyu unaongea na huyu. Sasa hii hapa ni klabu tatu, yani inabidi muda sana, ndio maana vitu vimechelewa chelewa. Kulikuwa ndio kutokubaliana kidogo, lakini sasa hivi kila kitu kipo sawa, makubaliano kabisa wameshapata 100%. Hakuna tena kitu yoyote itafanya Baleke asicheze, labda kwenye CAF, kwenye Champions League ndo Baleke hawezi kucheza.
Hizo
Nadhani pale Yanga hayupo tu yeye peke yake, ni wachezaji ambao walikuja baada ya Madina kuingia kwenye CAF. So mpaka Yanga akipita wakiingia kwenye makundi, Baleke atacheza.
Kwa sababu pia kuna taarifa ambayo inasema kwamba Yanga walitakiwa kuilipa TP Mazembe milioni 436 kwa kukiuka taratibu za usajili za mchezaji. Hiyo imekaaje?
Hiyo ndo nimesikia kwako, hiyo ndo nimesikia kwako, lakini ukweli ambao mi naijua sijasikia kitu kama hicho.
Kwani Baleke na Yanga wao wamelipwa lipwa, kwa maana malipo yao yalikuwaje kuwaje?
Unasema?
Malipo ya Yanga wamelipwana vipi yani? Wamelipana vipi? Yanga na TP Mazembe wamelipana vipi?
Hello?
Yeye nasema TP Mazembe na Yanga wamelipana vipi?
Wamelipana vile tu, timu zote zinalipana kwenye benki, wametuma hela basi, wani walipanaje? Wanalipana kwenye benki.
Hiyo milioni 436 inahusika kwenye malipo hayo, kwa maana kiasi ambacho Baleke amelipwa na Yanga kwa maana ya usajili kutoka TP Mazembe. Yanga amelipa TP Mazembe.
Yani sikia nikwambie kitu.
Ndio.
Yanga alikuwa na mtaka Baleke, so timu pekee ambao Yanga angeongea naye ni angeongea na TP Mazembe. So hata kama Baleke alikuwa Libya, lakini hayajampa Yanga nguvu ya kwenda kutafuta Libya moja kwa alitia Libya moja kwa moja. So alianza kwanza kutafuta TP Mazembe, TP Mazembe ndio ikaenda ikaongea na Al Ittihad ya Libya. So makubaliano sana sana ilienda upande wa Al Ittihad na TP Mazembe, kwa sababu Al Ittihad kuna ma condition moja waliwapa TP Mazembe ili mchezaji arudi, japo alikuwa pale kwa mkopo, lakini waliomba hela kidogo juu kwa sababu hakumaliza mkataba wake. Sasa ilikuwa vitu vya kuvumilia vumilia kwanza, watu waongee waelewane, alafu wanarudishia kila kitu Yanga.
Kwa hiyo
Yanga aliweka kabisa mikono wazi hivi, anasubiri mambo kutoka TP Mazembe. Baada ya TP Mazembe kumwambia bwana kiasi fulani, baada ya hapo Yanga ametoa amelipa kiasi ambao wamemwomba na ndo ameshamalizana. Kitu imekuja kuchelewa kidogo sasa ni mambo za vibali, ingia TFF kwenda migration kutolea mchezaji.
Ndio. Hello?
Yeah, nakusikia.
Ya, kwa hiyo unaweza ukasema hiyo kiasi cha pesa ambayo tunakizungumza kilitumika, lakini kilikuwa na mgawanyo mkubwa sana, pengine kwenda Libya, lakini pia kwenda TP Mazembe na kukamilisha huo mchakato pia inawezekana ni kiasi kikubwa sana ambacho kimetoka sasa kwa ajili ya kumpata Jean Baleke.
Ndiyo, ni kiasi kikubwa, lakini sio Yanga wa kugawanya hiyo hela kwa sababu sio Yanga na Baleke yani wameingia mkataba sasa hivi hapa, lakini Baleke ana mkataba na TP Mazembe. Hiyo hela Yanga alituma moja kwa moja kwa TP Mazembe. TP Mazembe ndo aligawa sasa hela kwa kila mtu, kwa timu ambayo anajua Baleke ametoka Al Ittihad ya Libya. TP Mazembe ndo alichukua hela alituma. Yanga hakufanya kazi ya kusema Al Ittihad chukua kidogo, TP Mazembe chukua kidogo. Hiyo Yanga hakufanya hiyo kazi, alitoa hela yake yote akampa TP Mazembe. TP Mazembe amempa mchezaji, TP Mazembe amempa Ittihad, vile wanatumika.
Kwa hiyo mkataba wa Baleke na TP Mazembe unatarajiwa kuisha lini? Maanake ni muda mrefu, maanake kutoka TP Mazembe kwenda Simba kakaa, katoka Simba katoka kaenda Ittihad huko Libya amekaa, lakini amerudi tena Yanga. Huo mkataba wa Baleke na TP Mazembe unategemewa kuisha lini?
Yaani hiyo mkataba ni ya muda mrefu sana, yaani mpaka dakika hii tunaongea, nadhani mkataba na Baleke na TP Mazembe imebaki kama miaka 3, kwa sababu najua Baleke alitoka,
Baleke alikuwa ametoka?
unasikia
Ndio.
alitoka timu moja Kongo JSK ipo Kinshasa, amekuja moja kwa moja TP Mazembe,
Ndio. Umesema timu inaitwa GSK?
amekuja moja kwa moja
Ulisema
JSK.
GSK. Okay. Ndio. Kwa alikuja moja kwa moja?
Umesikia jina ya timu
Mhm.
inaitwa GSK.
Ah, okay.
Baada ya kutoka pale amekuja moja kwa moja TP Mazembe. So kipindi kile TP Mazembe alikuwa na power sana, ni kama mchezaji anatoka Pamba kwa mfano ametoka Pamba FC anakuja Yanga au Simba.
Mm.
Sasa wanaweza wakampa mkataba hata ya miaka 6 miaka 7, kwa sababu ni mchezaji ambao bado alikuwa hajajulikana vizuri.
Okay.
Kwa ilikuwa ni kama kumpa
Yeah, alisaini mkataba ya muda mrefu sana.
kwa ajili ya kumpa uangalizi mkubwa ili kukuza kiwango chake.
Kiwango chake ndio.
Okay. Lakini toka kipindi kile mpaka dakika hii ndio atakuwa amemaliza miaka kama 4 au 5.
Ya 2019.
Manake Simba alikaa miaka 2. Simba alikuwa amekaa miaka 2 au mwaka mmoja na nusu.
Halo?
Yeah, nasema Simba alikuwa amekaa mwaka mmoja na nusu eh?
Elfu mbili na nadhani walianza 2019 10 au 2020 nikikumbuka chani ambao Baleke alicheza, nadhani chani ilikuwa 2020.
Mm. Yeah, bila shaka.
Chani ilikuwa 2020, alafu baada ya pale ndo amekuja TP Mazembe. Sasa piga mahesabu miaka 6 au 7 sijui walisaini,
Mm.
imebaki miaka mingapi?
Miaka 3, 2024 sasa hivi.
Baki kitu kama miaka 3 hivi.
Okay. Na Yanga amesaini miaka mingapi?
Yanga amesaini miaka 2.
Okay. Na kuna kipengele ambacho endapo kama timu zingine zikimhitaji anaweza akaondoka.
Ya hiyo kwa kila mchezaji inaruhusiwa. Cha muhimu tu wamalizane vizuri na waongee vizuri na timu ambao mchezaji yupo.
Kwa jinsi ambavyo Baleke amekosa michezo iliyopita, kuna mchezo wa ligi ambao hakucheza. Tuliona, tulijua pengine Shadrack Boka anaweza kaa na changamoto, yeye alicheza, lakini Baleke bado hakuonekana. Ina maana upande wa ligi tayari mambo yamekaa sawasawa, ilikuwa ni kocha tu kumpanga au ilikuwa bado vibali vyake vilikuwa vijakaa sawasawa.
Mechi ambayo ilipita pa juzi juzi hapa ilikuwa mambo ya vibali bado haikukaa sawa, lakini baada tu ya ile mechi Yanga micheza ya Premier League imekuja vibali, kila kitu kimekaa sawa na
Kwa hiyo ile mechi ya Kagera ile alikuwa bado hana vibali.
ndiyo, ndiyo
Baada ya mechi vibali vyote viko sawasawa.
iko sawa sawa. Sasa ndio maana nilikwambia hapa yuko kwenye mkono ya kocha, muda yoyote kocha akimhitaji anacheza, na kocha asipomhitaji tujue tu kila kitu kocha ndo amepanga.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa kinakwamisha ambacho kilisababisha sasa vibali vikashindwa kupatikana kwa wakati. Ilikuwa ni nini haswa? Manake pamoja na yote hayo mawasiliano ya timu zote tatu, kwa maana Yanga akiwasiliana na TP Mazembe na TP Mazembe wakawasiliana na ile timu ambayo ilikuwa na ITC ya mchezaji. Wapi ilikuwa inakwamishwa? Steribia au ni wapi?
Kwa pale mimi siwezi kujua, tadhani watu wanajua vizuri sana ni watu wa Yanga. Watu wa Yanga ndio wanajua namna wanaongeaga na watu ambao wanafanya kazi na wanafanya kazi ya vibali.
Okay. Kwa inawezekana pia vikawa ni vibali vya ndani.
Vibali vya ndani ndio.
Kwa kumbe ITC ilikuwa imeshafika isipokuwa vibali vya ndani ambapo ni okay.
Yeah,
Kwa maana ya uhamiaji kwenye upande wa michezo pia kwa msajili pia inawezekana ndio ilikuwa changamoto.
ndio ndio ilikuwa changamoto kubwa, ndio ilikuwa changamoto kwenda migration, kwenda TFF, yani ilikuwa changamoto, ilikuja kuchelewa kidogo.
Vipi lakini ukizungumza na Jean Baleke mwenyewe akiona mazingira kama hayo na wenzie walikuwa wanacheza, ni kitu gani ambacho anakizungumza hasa kwa yani mwenyewe binafsi na yani alikuwa anazungumza nini?
Unajua Jean Baleke ni mchezaji, tena mchezaji ambao yeye mwenyewe kama yeye anajiamini. Kazi yake ilikuwa anaangalia tu, japo ilikuwa inamsumbua kwa sababu gani achezi, Lakini ni mipango tu vile ilikuja kufanyika, lakini hapa yuko tayari vizuri sana, yeye mwenyewe ana furaha, nadhani anategemea kabisa mechi inayokuja kocha akimpanga afanye kazi yake vile anavyofanya.
Lakini hauzungumzii ushindani ambao upo ndani ya Yanga kwa sababu kwenye nafasi zake yupo Dube, yupo Mzize, yupo Msonda, wote wanang'ang'ania nafasi hiyo, watu kama wanne.
Kwa nini pia usiseme kwenye nafasi ya Baleke kuko Msonda, kuko Dube, kuko Mzize, yaani wote ni wachezaji wa Yanga, so inategemea namna kocha atawapanga. Mimi sioni kitu ambao mtu anaweza labda akashiriki pale, sababu wote ni wachezaji wa Yanga na timu kama timu inafurahiaga wakipata matokeo mazuri. Sasa timu ikifanya vizuri, mi sioni shida yoyote. Baleke atacheza, atafunga magoli nyingi bila ameshazoea. So hapo ni mpango ya kocha tu.
Matarajio yake yakoje hasa ukiangalia ushindani uliopo kwenye ligi, top scorer, lakini wakati huko Simba aliondoka akiwa na magoli mengi na bado watu wanamzungumza kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakutakiwa kuondoka. Binafsi yeye kwa upande wake, hiyo inampa changamoto gani kuhakikisha kwamba pia anaendelea kuuacha utawala wake Tanzania na jina lake liendelee kuwa na nguvu?
Mimi nadhani Yanga wamecheza mechi moja tu Premier League, si ndio?
Ndio. Ndio.
Baleke naye bado hajacheza, lakini Baleke anatamka kwamba atakuwa top scorer mwaka huu,
Baleke anatamka kwamba atakuwa top scorer.
atakuwa top scorer.
Kitu kikizungumza hasa ukiangalia Yanga ilivyo sasa hivi na wachezaji wengi ambao ni mafundi, anaozungumzia mchango wa wachezaji ambao wako ndani ya Yanga kuona kwamba atapata urahisi kiasi chochote kwamba anaweza akakawa top scorer.
So mtu akishasema kitu kama hicho, yeye mwenyewe anajua timu yake vile wanampenda, vile wanataka awe top scorer, sisi hatujui. Lakini mtu akishasema kitu kama hicho, yeye mwenyewe anajua tayari kitu gani imemfanya mpaka aseme vile.
Lakini kuwepo kwa Chama ambaye naye alikuwepo Simba, waishia kucheza wote pamoja, kucheza pamoja katika timu ya Yanga, aoni pengine kuna urahisi sana kwa kufahamiana na Chama, jinsi ambavyo Chama anamfahamu, jinsi ya kumpa mipira na vitu kama hivyo. Aoni kwamba labda kujitapa kwamba anaweza kawa top scorer. Anazungumza pia kwamba uwepo wa Chama unaweza ukatoa mchango mkubwa kwenye swala hilo.
Labda, lakini mimi sijui na sija confirm kitu kama hicho, lakini inawezekana pia.
Lakini kama we meneja wake, ndio
Lakini sio kwamba Chama tu ndo anampa mapasi. Hapana, alishinda goli South Africa, nadhani pasi ilitoka huku mkono wa kushoto, ilikuwa
kwa Nzengeli.
kwa Max Nzengeli, ndio. Unaona kuna watu wengi tu wa kumpa Baleke pasi, na Chama naye ipo ndani, watafanya kitu cha muhimu, kitu kizuri sana wote wakiungana pamoja.
Basi meneja, nikushukuru sana. Labda kwa upande wako wewe ulikuwa na chochote cha kuweza kuzungumza
Sina cha kuzungumza, ila nawaambia tu wanayanga wampende mchezaji wao Baleke, yupo nao, wafanye nao kazi vizuri, na Baleke anawapenda sana, nawashukuru.
na hujamalizia kwamba napenda sana atakuwa top scorer ndani ya Yanga.
Ya, hiyo ndo neno kutoka kwake yeye mwenyewe, atakuwa top scorer mwaka huu.
Basi meneja, mimi nikushukuru sana. Najua tutapata nafasi pia ya kumtafuta Baleke Hata mwenyewe tukaonana live pia tukazungumza mengi ambayo pengine Watanzania wangetaka kufahamu kuhusiana na hata soka la Kongo pia, ligi ya kule ikoje na vitu vingine kama hivyo. Lakini kushukuru sana, na wakati mwingine takutafuta tuweze kupiga story.
Haya, sawa sawa, asante, shukrani.
Asante sana. Naam, huyo ni meneja wa Baleke Clovis Bashisha nikizungumza naye kuhusiana na swala zima la mchezaji Jean Baleke ambaye katika michezo kadhaa, michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ya awali ambayo alikuwa anacheza na timu kutoka Burundi, Vital'O ya Burundi, hakuonekana katika michezo yote miwili, lakini pia hakuonekana katika mchezo wa ligi moja ambao ulichezwa dhidi ya Kagera Sukari kule Kaitaba, Bukoba. Lakini mwisho siku nikasema nimtafute meneja wake azungumze nini ambacho kinamsibu Baleke sasa hivi kuto kuwepo katika kikosi cha mwalimu. Amezungumza kwamba mambo ambayo alikuwa anakwamisha kwa sasa hivi yamekuwa sawa sawa. Mimi naitwa Lugano wa Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Wakati wote endelea kuwa nasi na kufahamu mengi ya kimichezo. Chao.